Amen. Katika yote tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo.
Sana sana.
Na wakati kesho tunaenda sawa mahakamani.
Ndio.
Lakini tuko tayari kwa matokeo yoyote.
Tupo tayari.
Vyovyote tuko tayari. Sijajua wenzangu.
Tuko tayari.
Asante sana. Sasa leo baba amefundisha, nikukumbushe kichwa cha somo cha leo. Baba amesema hivi, kuokoka sio kuingia kwenye kikundi cha watu ambacho yani kwa kikundi hicho watu watakuwa wanajifunza kutesa, kuua, kupiga, kuumiza. Amesema kuokoka sio kujiunga kwenye kikundi cha watu, kuonewa, kupigwa. Sasa mimi nilivyomuelewa hapa, alisema, ila kabla sijaongea mimi, nadhani mtumishi Petro hapa afafanue. Mtumishi Petro, wewe sijajua umemuelewaje mzee kwa fundisho la leo? Na
Nimemwelewa sana. Moja kati ya vitu ambavyo nimeelewa baba kwenye hicho kichwa ulichosema kwamba kuokoka sio kujiunga na kikundi fulani pia ambacho watu watakuwa wanajifunzia kupiga ngumi kung fu.
Ndio.
Kumbe kuokoka kumbe kuokoka ni kuwa juu.
Ndio.
Yaani kuokoka ni mtu ambaye anajitambua. Unajua walokole wengi tulikuwa ni watu fulani ambao tunakuwa kama vimsukule hivi kwamba kwa sababu umeokoka kila mtu anajionelea. Yaani akija huyu anakupiga. Akija huyu akija huyu ukisema hapana uma samehe saba mara 70.
Hujaokoka. Alafu kitu kingine unakuta kama mfano mimi sijaokoka, wewe umeokoka, nakuja mfano nimekukanyaga yani umeumia sana, ukikwazika ukianza kusema kwa nini unafanya nimesema kumbe hujaokoka.
Wewe mpagani.
Wewe mpagani. Yaani ndio walokole wengi.
Alafu kuna mfano mwingine ametoa akasema hivi, mimi watu wangu wote walio kwenye ndoa sitaki wavumilie mateso.
Kweli.
Unakuta na mwanaume sawa, mimi sijaolewa, lakini hapo nahurumia walioolewa kwenye kipengele hicho. Lakini mnakuta mtu ameolewa anapigwa kila siku, anapigwa. Mume wake anamwambia ukinishtaki au ukiniacha najua hujaokoka. Kwa hiyo tukataa ni hicho msamaha wa kijinga kijinga.
Pumbavu pumbavu.
Kuokoka sio kuwa mjinga.
Alafu kingine ambacho nimemuelewa baba amesema hivi, walokole sasa, walokole tulivyokuwa tumefundishwa. Ukipigwa kofi la huku, geuzia na huku.
Geuzia.
Na hili hapa.
Ukipigwa shavu la huku, geuzia na huku.
Jambo moja tumejifunza.
Tunakuwa panauma.
Umeona?
Kuna jambo nimejifunza mimi baba.
Tunavumilia tu lakini palikuwa panauma.
Amesema jambo moja, amesema hivi. Amesema jambo gani? Msamaha hauondoi adhabu. Kweli. Yaani unaweza ukasamehewa lakini unapewa adhabu bwana.
Umeona?
Kweli.
Yaani wewe unipige eti basi sasa nimekusamehe sasa.
Lazima uadhibiwe.
Umenipiga na kugeuza hivi.
Mkuki kwa nguruwe. Sawa.
Tumejifunza mengi ni ndio.
Ndio.
Lakini tukirudi kesho ni siku ya mahakamani. Leo tarehe 19 mwezi wa 3.
Kesho
Kesho tarehe 20 ndo siku ya wapi?
mahakamani.
Sasa tunajiuliza kitu. Baba amelalamika sana kwenye mitandao kama mtoto wake wamemuua.
Wamemuua.
Amesema kabisa.
Na amemtaja.
Lakini ametaja kabisa.
Amemtaja mle.
Alafu sasa hatuelewi kinachoendelea.
Wamenyamaza.
Kwa hiyo ila katika yote mimi niko tayari. Kesho tukienda kule tutakachotokea vyovyote.
Moyoni kuna amani kabisa.
Na kingine kesho tunaenda mahakamani. Lakini unakumbuka wiki iliyopita baba alilalamika, akaitwa kituo cha polisi, akahojiwa, wewe baadaye msikilize, amegeuzia tena mashtaka. Umeona? Ndio uonevu anaosema na simu yake amenyang'anya. Kwa hiyo kesho mahakamani kuna mambo haya mawili na simu yake amechukua mpaka sasa hivi kituoni.
Niwaambie watumishi, niwaambie kitu. Hatuwezi kujua kitakachoendelea.
Ndio.
Kwa sababu tu hapo tu yaliyopo kwa sasa yanatutisha.
Sana.
Amelalamika mtoto amemuua.
Ndio.
Hatujaona hatua za wazi ambazo yani kwamba mtuhumiwa tumesikia kitu endelea kwa mtuhumiwa au nini?
Kimya zimechukuliwa.
Zaidi zaidi wameua mtoto, simu wamemnyang'anya.
Yeah.
Tujiulizeje?
Na kesi amemgeuzia.
Na kesi amemgeuzia tena. Na simu
Amegeuzia kesi kwamba yani yeye ndo mshtakiwa.
Ndo mtuhumiwa.
Ndo mtuhumiwa.
Na yule aliyemtaja kwamba amehusika na mauaji ya mtoto wake wameachana naye.
Hayupo. Sasa ni kama aliuliza, ni kama sikuwepo, lakini ni kama aliuliza akasema hivi, mnavyoniuliza mimi mhusika ndiye kaje mmemuuliza, akasema tulijua umechanganyikiwa.
Wamebana tena naye lalamika.
Tulitaka tukuoje.
Yaani mchungaji wetu amechanganyikiwa.
Sikia.
Na wote wale aliwabadilisha machizi vile hadi vichaa wamepona.
Sijui.
Yaani aliyebadilisha wavuta bangi na vichaa ndio
Yaani sio huyo tu,
Hilo dogo.
amechanganyikiwa.
sio huyo hata mimi hapa niliponywa.
Hilo dogo, hilo dogo. Hilo dogo, hilo dogo. Wamemwambia kingine. Wakasema hivi, tulikuwa tunataka tukuite, tukuoje, tupime akili yako. Tukajua ulipokuwa unaongea vile tuchanganyikiwa.
Yesu.
Kwa hiyo tunataka tukuoje, tukisha kuoji ndipo dash dash. Kwa hiyo sasa kama kweli kama hiyo dash dash sasa tungeona hatua nzuri zinaendelea.
Kweli kabisa.
Simu wangekuwa wamerudisha.
Lazima tujiulize kama watoto.
Na viongozi wangetoa tamko.
Lakini katika yote tuseme hivi, haki inakuja Tanzania.
Kabisa.
Inakuja.
Sasa kama wameshamuoji tayari, wameshaona akili zake ni timamu, mbona yule mtuhumiwa hatujasikia chochote anamfanyia chochote?
Ndio hicho tunachojiuliza.
Hapana.
Ndio hicho.
Yaani hapo ndo tunakuwa na mashaka.
Hata kuitwa hajaitwa.
Yaani hata tunakuwa na mashaka.
Kazi anaendelea, kusimamisha hajasimamishwa, hakuna cha uchunguzi, wanatakiwa wasimamishwe kazi, uchunguzi ufanyike kwa huru.
Umeona?
Sasa kwani anaendelea na kazi?
Kweli.
Haoni kwamba itakuwa ni hatari kwa mlalamikaji?
Huyu mtumishi
Anaweza akatumia mamlaka yake akaendelea tena kufanya akamuua hata huyo mwenyewe.
Lakini
huyu mtumishi ajui.
Kama alithubutu kumuua mtoto, je, kumuua mwenyewe je?
Huyu mtumishi itakuwa ajui. Kesi saizi tayari iko kwa baba.
Imegeuka.
imemgeuzia baba, wamemgeuzia baba.
Yaani simu kanyang'anywa. Simu ndio.
Lakini kwa somo tulojifunza leo, mimi naamini haki itakuja kusimama Tanzania.
Inakuja mama. Twende hiyo salamu nzuri.
Kwa somo la leo hapana, kwa sababu mtoto somemuua, mdogo wetu somemuua, hata kama atamuua baba, kwa sababu kesi ilivyo, sidhani kama atamwacha.
Twende
Hata wakimuua baba, kwa walichotufundisha baba, wokovu halisi, wokovu hapana, haki lazima ije Tanzania.
Hatuna tuna mashaka. Mashaka. Wasiwasi unaingia. Lazima.
Lazima.
Twende twende. Haki inakuja Tanzania. Rudieni.
Haki inakuja Tanzania.
Rudieni.
Haki inakuja Tanzania.
Tukiuawa,
Haki inakuja Tanzania.
tukipigwa,
Haki inakuja Tanzania.
tukiwa wengi,
Haki inakuja Tanzania.